Kweli uchungu wa mtoto wajua muzazi, Munde mheshimiwa wi muzazi, uchungu kuwibila kudu kutunza familia mila yake hohene alimanya wanu. Siwezi kuimba moto huo elimu ni bahari yuba yigere na simiza jama moto huo, moto huo ye Munde Tambwe moto.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke mwenzetu, anawasalimia sana, anawapenda sana wanawake wa Urambo. Na nyinyi leo hapa tupo na viongozi wa wanawake wa wilaya nzima ya Urambo. Niwaombeni sana, tunapokwenda kwenye mikutano yetu kuongea na kina mama, tutoe salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, lakini tuwaambie Rais yuko pamoja nao, anafanya kazi usiku na mchana, anahangaika kuhakikisha anainua uchumi wa Tanzania, hususan sisi wanawake. Kwa hiyo tunaenda tukampiganie, tukamsemee vizuri yale mambo mazuri anayoyafanya. Ninaamini hana hata muda mzuri wa kupumzika kwa ajili yetu sisi. Hata kulala kwake naona analala masaa machache tu kwa ajili ya kututumikia. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukamwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuhakikisha kazi yake inaenda vizuri. Ila ambacho niwaambie, hamtakuja hata siku moja kujutia kura yenu kwamba kwa nini tulimchagua Munde, hata atusaidie, hata atujali. Mimi nitafanya kazi kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Yaani sintachoka kuwatumikia, nitawatumikia kila siku. Sasa tunakuja kwenye maendeleo. Mheshimiwa Rais Samia amejipambanua kwamba anataka kupandisha uchumi wa Watanzania. Mmenielewa ndugu zangu? Na kama rais ameshasema, sisi tunasubiri nini? Kwa mimi kama mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora, na mimi kipande changu ni wanawake wa mkoa wa Tabora. Umenielewa eh? Kwa hiyo na mimi nikasema na mimi nitaenda kufanya kwa wanawake wa mkoa wa Tabora kadri Mungu atakavyoniwezesha. Na leo hii nimekuja kufanya hapa kwenye wilaya. Tulianza na semina ya madiwani wote wa viti maalum wa mkoa mzima wa Tabora pamoja na madiwani wetu wanawake wa kata. Tulifanya nao semina pale Tabora, lakini lengo ni hayo maendeleo. Tuliwafundisha wanawake hao, viongozi wetu madiwani, jinsi ya kufuga kuku wa kienyeji kwa kutumia mbinu za kisasa. Zamani tulikuwa tukifuga kuku wa kienyeji hapo nyumbani, tunafugia tu mazoea, lakini hatuwapi dawa, hatuwapi chakula, hatuwapi, sisi tunawaachia tu wanatoka, watakachopata huko wakirudi basi. Lakini tumejifunza jinsi ya kuwapa chakula au kuku, tumejifunza jinsi ya kuwapa dawa au kuku. Lakini lengo langu pia ni kuhakikisha tunaingia kwenye kilimo kwa nguvu kubwa, mwenyekiti. Ni kuhakikisha wanawake tunaenda kujikomboa kwenye umaskini. Hatutakuwa matajiri, lakini tutakuwa zile shida ndogo ndogo tutaenda kuzihitaji ya kufuga kuku. Nimekuja kuleta 200,000 kila kata ili wanunue kuku. Kama alivyosema katibu wangu, kuku unaweza kupata kwa 4,000, wale wadogo 5,000 mpaka 6,000. Inategemea. Ukinunua kwa 5,000 utapata kuku 40. Kwa hiyo ukishapata wale kuku 40, mnasema yo 20 tutabaki nao kwenye kata. Unisikia mwenyekiti? Wale wengine 20 waende kwenye matawi. Kwa mfano kata yako ina matawi 7. Peleka kila tawi kuku watano watano. Mmenielewa ndugu zangu? Wewe una kuku 20 umebaki nao hapa. Hawa kuku wakija kuzaa, tuseme 10 wamezaa mwenyekiti. Watakuwa wamezaa watoto zaidi ya 80 au 60. Maana wanazaa watoto 7, watoto 12, watoto 10. Sasa kuku 10 watazaa watoto 100 mpaka 80 mpaka 60. Wakishakuwa hawa kuku, peleka tena yale matawi yaliyobakia watano watano. Lakini kumbuka yale matawi uliyowapa mwanzo na wenyewe wataanza kuzaana kule. Wale watoto kuku wanawake watatu wakizaa labda utapata kuku 30 au kuku 25. Mmenielewa ndugu zangu? Wale kuku kule wakishazaana, wale viongozi wa baraza la tawi sasa, kwenye tawi naongelea. Wale viongozi wa baraza la tawi watafute wanawake wote kwenye tawi lile, mwenyekiti na katibu. Wanawake wote kwenye lile tawi. Si wale kuku watano tuliwapa tawi, si watazaana? Kila mwanamke kwenye tawi ya
Lakini tutege masikio kumtegea mbunge wetu anao ya kiserikali kama mbunge, anao ya kichama kama mjumbe wa kamati kuu. Sisi hapo ni bosi kwa namna yoyote ile. Chama na serikali kiko hapo. Maana tuzoezesha hivyo, ndivyo ulivyozaliwa, ndivyo ulivyokuzwa, ndivyo ulivyolelewa na ndivyo ulivyoyashika maagizo ya wazee wako. CCM oye! Oye oye!
Nilianza kununua kuku watatu.
Ndani ya kuku watatu mmoja aliliwa na kimburu, nilisikitika sana, lakini Mungu akaniwezesha, akaniachia kuku mmoja, akianza kutotoa anatotoa watoto 25. Kuku huyo yupo mpaka leo, namtunza kama moyo wangu. Nimefanya mfugo wa kuku mwanangu akiwa nyumbani kwetu. Sikupendezwa na maisha ya mwanangu kukaa nyumbani kwetu, kwa sababu nyumba ya familia huwa ina manyanyaso. Nilifuga kuku mpaka wakafikia 100.
CCM oye!
Nilifikia kuku 120.
Ushuhuda mfupi tu usikilize jamani.
Nilivyofuga kuku alipofika 120, kwa sababu mwanangu ndo aliyekuwa anawaangalia, nikamwambia mwanangu aje kuhusu tofali. Akasema mama, najitolea kuchoma kuna nini kufyatua tofali, lakini hela ya kuni hamna. Nikamwambia tunauza kuku, tufanye utaratibu wote utaeleweka. Mwanangu akafyatua tofali, lakini baada ya kufyatua tofali ndio tukaanza sasa kuweka kwake, nikanunua bati kutokana na kuku, na mpaka sasa hivi mwanangu yuko kwake kwa kulinda kuku wangu, na ninaendelea kufanya utafiti wa kujenga tena nyumba nyingine. Baada ya kuku wakiendelea kuongezeka nitajenga.
Jamani, mmesikia?
Kuhudumia mambo mengi tu. Kipindi cha masika wenye mashamba yao huwa wananibananisha sana. Nilijenga chumba mle kwa ndani, kuna chumba ndio huwa masika nawaweka mle, lakini nawapa pumba dagaa.